Masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada inayotufanya tuzungumze pamoja mimi na nyinyi hii asubuhi ya leo. Ni siku ya Ijumaa na leo hii nimemwalika mgeni wangu anaitwa Ustaz Hamza Isa. Yeye ni mhadhiri wa jumuiya ya Waislamu Misugusugu. Amekuja hapa kuzungumza mimi, kuzungumza na Tanzania na maji yetu na kuzungumza siku ya leo, je, tumejiandaje kufanya toba? Hiyo ndio mada yetu. Je, tumejiandaje kufanya toba? Mpenzi mtazamaji, tafadhali naomba nikusihi uwe sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi pale mtapofika wewe kufanya hivyo. Tunakwenda sasa kwa mada yetu moja kwa moja na nakukaribisha Ustaz. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay, mada yetu leo tunazungumza, je, tumejiandaje kufanya toba?
Ndio.
Ikiwa takriban siku 24 hivi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Waislamu wote duniani wanakwenda kufanya ile nguzo ya Islamu ya kufunga, kama sijakosea hapo, kwamba wanatakiwa kufunga na kufanya toba.
Naam.
Lakini tunazungumza sasa hapa kama tunawakumbusha tumejiandaa vipi kufanya toba. Ni nini hapa tunataka kuambia watu Waislamu? Karibu. Na wasio Waislamu hata karibu.
Alhamdulillah.
Karibu.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nianze kwa kuwasalimia watazamaji kwa salamu ya amani ya Mungu iwe juu yao wote na rehema pamoja na baraka zake Allah Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ni kweli kabisa kaka Albert kwamba tumebakiza muda mfupi sana, karibia siku 24 tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa toba, mwezi wa watu kujuta na kukumbuka yale maovu walioyafanya. Lakini tuko katika kipindi kizuri sana na muhimu sana katika kipindi hiki kulingana na mazingira ya dunia na tunakoelekea. Sisi kupata nafasi ya kudiriki mwezi huu Ramadhani katika maisha haya tulionayo ni bahati kubwa sana. Kwa hiyo tumuombe kwanza Mungu atujalie uhai tuweze kufika katika mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka huu. Lakini pia ili kufahamu toba vizuri, lazima ufahamu kwamba unatubia kwa nani. Unatubia kwa nani? Kwa vyovyote wote tunatubia kwa Mungu, muumba wa mbingu na ardhi. Mungu ni nini? Au Mungu ni nani? Unaweza kupata tafsiri nzuri ya Mungu ni nini au Mungu ni nani kwa jambo moja tu ambalo lipo katika maisha ya wanadamu wote, na hilo jambo ni shida. Mungu ni yule ambaye unapokuwa na tatizo, shida imekukabili, matatizo ya maradhi, makesi, ajali, una shida, yule unayemwendea ndiye anaitwa Mungu. Kwa hivyo kama kusingelikuwa na shida, kusingelikuwa na mtu kwenda kuomba Mungu kutubia.
Hebu tuiweke vizuri hapo.
Ndio.
Ninapokuwa na shida ninayemfuata kumuomba, huyu ndiye Mungu.
Ndio Mungu.
Sasa hapa Mungu tunatofautiana. Kuna mtu mwingine akipata shida yeye anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Tuweke wazi hapo, huyo mganga kienyeji anamfuata ndiye Mungu
Ndio Mungu by definition, yani kwa maelezo yale ya Mungu definition.
ya Mungu.
Ila sasa miungu wako wengi, inategemea Mungu wako ni upi. Yani yule unayemfuata ukiwa na shida ndio Mungu by definition. Lakini miungu wako wengi. Sasa kuna ambao wanaabudu mizimu, kuna ambao wanaabudu waganga wa kienyeji, lakini kuna wanaoabudu vitabu vya Mungu ambao wanaamini Mungu wao ni muumba wa mbingu na ardhi. Sisi Waislamu tunamuita Allah. Sasa tunaposema toba kwetu sisi Waislamu ni muda wa kumwelekea Mungu wetu anayeitwa Allah, muumba wa mbingu na ardhi, kulingana na shida tulizokuwa nazo, lakini pia na makosa ambayo tuliyomkosea. Ndio muda mwafaka ambao yeye huwa anafungua ile milango ya kusamehe kwa muda wa siku 30. Lakini hii ameichukua kwa hikima yake ni nini? Ni kwa ajili ya wale watu wote wanaomwabudu yeye, wote tuwe pamoja. Lengo la maisha haya Bwana Albert ni kutahiniwa. Haya maisha yalikuwa na mwanzo. Kuna maneno kidogo ya kisayansi watu wanasema nature. Nature haina definition. Hakuna kitu ambacho ni nature. Kila kitu kina mwanzo na kila kitu kitakuwa na mwisho. Hiyo ni proved scientifically. Kuna utafiti mmoja unaitwa Big Bang Theory. Wanasayansi wenyewe wana prove kwamba hii life ilikuwa na mwanzo na hii life itakuwa na mwisho. Kwa hiyo kama kuna mwanzo na kuna mwisho, nani alicreate huu mwanzo? There must be somebody. Kuna mtu au kuna kiumbe au kuna yoyote aliyeanzisha huu mwanzo. Sasa huu mwanzo Sisi ndio tunaomuita Allah ambaye ndiye aliandaa haya maisha. Lakini what is the purpose? Kwa nini aliandaa haya maisha? Aliandaa maisha ili atutesti, atupime. Sisi wanadamu wote tuliopo hapa duniani, nani atafata mwongozo wake vile anavyohitaji. Sasa anatutesti katika nini? Katika mambo mengi. Lakini mojawapo ya testi kubwa ni njaa. Njaa. Mungu anasema kwenye Qur'an kwamba atatupima sisi. Kwanza, wala nabluwannakum ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishay'in minal khawf wal ju'. Mungu anasema katika sura ya pili kwamba nitakujaribuni katika haya maisha, kwanza kwa hofu, lakini pili kwa njaa. Sasa kuna wakati wengine hawana njaa. Sasa muumba wa mbingu na ardhi akaona ni hikma ya wale wasiokuwa na njaa wapate njaa kidogo, wakumbuke lengo la maisha yao hapa duniani. Kwa hiyo ndiye akatengeneza mwezi wa Ramadhani. Ukifunga ukawa na njaa, utakumbuka nini lengo lako. Utakumbuka watu walioko chini, maskini, wenye shida mbalimbali, wagonjwa. Yani, na pale wakati ule shetani anakuwa amefungwa. Kwa hivyo kupitia njaa inakukumbusha wewe kumkumbuka muumba wako na kujiandaa kukutana naye siku ambayo utaondoka katika hii dunia. Sasa kwa muda tuliokuwa nao saizi ni kipindi muhimu sana, kwa sababu nchi yetu hii au dunia sasa hizi tunaelekea kufika mwisho.
Tunafika mwisho. Tunafikaje mwisho huko?
Huu ulimwengu ulikuwa na mwanzo na huu ulimwengu utakuwa na mwisho. Hiyo ni proved scientifically, na kila mtu mwenye imani ya Mungu anajua kwamba kuna mwanzo na kuna mwisho. Lakini tumekuwa tukizungumza sana mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, lakini watu wengi hawaamini kwamba utafika. Lakini sasa huu mwisho wa dunia umefika. Na kwa mujibu wa vitabu vyetu sisi Waislamu, sura ya 43 aya 61, mwisho wa maisha ya wanadamu ni siku atakapokuja Nabii Isa. Ninyi wenzetu mnamuita Yesu Kristo, sisi tunamuita Nabii Isa. Atarudi, tunaamini atarudi, tunasoma kwenye vitabu atarudi. Lakini kabla hajarudi atatanguliwa na kiumbe mmoja anaitwa Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal.
Dajjal.
Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal. Nyinyi wenzetu mnamuita Antichrist,
Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo. Huyu atasababisha utawala wa dunia nzima uwe wa shetani. Huyu mpinga Kristo. Sasa baada ya huyu bwana kutujitokeza, dunia nzima ikamwabudu shetani, na watu wote watakaomfuata huyu bwana wote wataingia katika moto wa jahannam. Baada ya huyu kukamilisha kuushawishi ulimwengu wote kuingia katika ibada ya kishetani, ndipo Isa bin Mariam, Yesu Kristo, atakaporudi. Atakaporudi atamwangamiza, ndio utakuwa mwisho wa dunia. Sasa hii dunia ilikofika kwa hivi sasa, tumefika katika kipindi cha mfumo mpya wa utawala wa dunia ambao utaongozwa na shetani. Na huyu shetani ndiyo nani? Antichrist au Masihi Dajjal, ambaye lazima ajitokeze. Katika vitabu vyote vya dini imezungumzwa. Kwa hivyo kabla hajajitokeza, kutakuwa na hii dunia itakuwa katika mazingira mazito sana, haijawahi kutokea katika historia ya wanadamu. Kuna mambo mengi kaka Albert yanajitokeza katika hii dunia, watu wengi hawaelewi kinachoendelea. Sasa hizi kuna mavita mengi sana yako katika nchi za Kiarabu, hasa Middle East. Kuna natural disaster, majanga ya asili, watu wanapigwa. Juzi juzi wamepigwa watu Nepal, watu wamepigwa Japani, watu wamepigwa huko Ulaya, mafuriko. Hapa tulikuwa katika kipindi cha mvua, kinaelekea watu wako mabwe pande. Lakini kuna outbreak disease, milipuko ya maradhi. Kuna maradhi, kwa mfano saizi kuna maradhi yanaitwa Ebola, ukimwi. Kuna ugonjwa saizi umeibuka unaitwa UTI. Mimi sijawahi kusikia katika historia toka nikiwa mdogo. Nimekuja kusikia juzi nasumbuliwa bwana, Familia yangu inateswa sana na ugonjwa, si kama karibu tunaujua unaitwa.
Nausikia.
Sasa kuna vitu vinavyoibuka very strange katika maisha haya tuliyonayo. Yote haya ni maandalizi, lakini kibaya zaidi ni vita ya tatu ya dunia, ambayo hii vita hii ndio itampa rasmi huyu mpinga Kristo sasa.
Nini hizi sababu unapozungumzia vita kuu ya